Mheshimiwa Julius Kalanga Laizer atafuatiwa na Mheshimiwa Maftaha Abdallah Nachuma. Mheshimiwa Rose Sukum Kamil ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia jioni ya leo katika bajeti ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nitumie nafasi hii kumpongeza kwa dhati kabisa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uamuzi wake wa dhati wa kurejesha baadhi ya mapori tengefu kwa maslahi mapana ya wafugaji na wakulima wa nchi hii. Tunamshukuru sana, tunampongeza sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, niwapongeze pia Wizara ya Mifugo. Kama ambavyo nimesema miaka miwili iliyopita katika bunge hili, baada ya Waziri Mpina kupewa wizara hii, ndio tunaanza kusikia wizara ikisema sauti ikiwatetea wafugaji na watu unaowawakilisha. Tunakushukuru, tunakupongeza sana, songeni mbele, sisi tunawaombea dua, Mungu aendelee kuwapigania. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi na mambo mawili. Jambo la kwanza ni kumuomba Mheshimiwa Rais, kwa kuwa alionyesha nia ya kukutana na wafugaji baada ya janga hili la corona, Rais akutane na wafugaji kama dhamira yake ilivyomtuma, kwa sababu yako mengi tunatamani kumwambia Rais ambao pengine wasaidizi wake hawamfikishii matatizo tunayokutana nayo kama wafugaji wa nchi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nataka kusema kwa nini wafugaji hawarudishii ng'ombe zao? Na naomba serikali na naomba bunge lako lisikie hili. Tunataka serikali ifanye tathmini ya auditing ya miaka 5 ya ng'ombe wanaokamatwa kwenye mapori tengefu na ambayo yametaifishwa. Kama kiwango cha ng'ombe waliokamatwa na kiwango cha fedha kinachoingia serikalini kama inafanana. Ni mara pekee unakuta ng'ombe wanakamatwa 500, lakini ng'ombe wanaokuja kuuzwa ikapatia serikali fedha hawazidi 200. Sababu unazopewa, ng'ombe wamekufa. Ng'ombe wanakufa katika hifadhi ambayo kuna majani, kuna maji, wakati huko ambapo hakuna majani kule kwa wafugaji hawafi. Inatokea nini? Na Mheshimiwa Waziri, huu ni wizi unaofanywa makusudi na maafisa wa maliasili katika nchi yetu. Ikifanyika ukaguzi, mtajua madudu yanayofanyika. Mheshimiwa Waziri, kwa nini? Kwa nini ng'ombe hawarudishi? Ng'ombe hawarudishi kwa sababu ng'ombe wanapokamatwa, Mheshimiwa Waziri, alafu kesi ikiisha, ukienda kutafuta hao ng'ombe, Mheshimiwa Naibu Spika, hawako. Sasa watarudisha nini? Ndio maana anakata rufaa kila siku, wameshauza. Na tunakutana na ng'ombe hata juzi Jumanne Monduli tulikutana na ng'ombe 20 wa huyo mtu anaitwa Lenina wakiuzwa, ambao wameuzwa na watu wa hifadhi. Kwa hiyo hawataki kurejesha ng'ombe kwa sababu ng'ombe wenyewe hawako, washakula. Kila siku wakikamata ng'ombe wanaanza kuuza, siku ya kwanza wanasema wako hifadhini mpaka wakati ule wakati wakisha na kujausha. Lakini Mheshimiwa Waziri, tuende kwa nani sisi? Kwa nini mtulazimishe kila jambo tuende kwa rais? Wewe upo, rais amekuamini. Nini sauti yako dhidi ya hili jambo? Kwa sababu wewe ndio mwenye dhamana, tunakukimbilia wewe. Kwa nini wizara nyingine iwanyanyase watu unaowasimamia wewe? Uwakilishi wako ambao tunauona hapa, tunaomba Mheshimiwa Waziri, kauli ya serikali kwa kitu ambacho mahakama imeamua. Hii tunakuwa watu wa ajabu ambao hatuheshimu hata mahakama zetu. Serikali ni ya kwetu, mahakama ni ya kwetu. DPP hakati rufaa, anasema tu ng'ombe hawatoki, na wote tumekaa kimya. Hapana Mheshimiwa Waziri. Lakini Mheshimiwa Waziri, nataka niombe jambo lingine moja ili wizara yako iweze kutusaidia. Mheshimiwa Waziri, najua iko sheria ya usimamizi wa nyama ambayo inataka standards za machinjio yawepo katika maeneo yetu. Lakini katika uhalisia wa mazingira yetu tunaoishi kijijini, huwezi kuchukua ng'ombe au mbuzi mmoja kwenda kuchinja kilomita 80 na kurudisha kwenye kilomita 80. Hauwezi kufanya hiyo biashara. Ninaomba wizara kama ni sheria ipitie upya namna gani tunaweza tukawasaidia wafugaji kuhusu sera hii na sheria hii ya machinjio ambao wafugaji wamenyimwa kuchinja kwenye maeneo yao kwa sababu tu ya kuagizwa kwamba ili uwe na machinjio ya kisasa lazima uwe na eka 10. Kwa sasa ardhi imekuwa ndogo, hizo eka 10 tunazipata wapi? Na kwa nini msingi wa hiyo sheria haikusimamiwa tangu mwanzo? Ninaomba mpitie jambo hili ili wafugaji hawa tuache kupata shida, kwa sababu katika maeneo yetu tunapata shida. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana.